Ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa baada ya kutokuwa hewani kwa kipindi fulani hivi, hatimaye tumeweza kurudi tena na tumerudi na vitu vizuri kweli kweli. Kitu ambacho ninakusihi tuendelee kukifanya wakati huu hapa ni kuendelea kusubscribe channel yetu hii hapa ya The Third TV ili uweze kupata exclusives pamoja na habari zote mpya ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa siku ya leo bana, nimekuletea bonge moja la story, pengine hujawahi kuisikia popote hapa. Ndio mara ya kwanza unaweza kuja kuisikia, japokuwa tayari imeshakuwa iko katika baadhi ya sehemu, yani inasikika tu chini ya carpet, lakini leo mimi nimekuletea kwa urefu na upana kama ilivyo kawaida. Sinaga kazi mbovu, sinaga show mbovu, na hakikisha nimefanya research ya kutosha, then ndio nadondosha mawe. Unaambia bwana Mange Kimambi yuko katika harakati za kuzisaka vibaya mno video ama picha za Wema Isaac Sepetu akiwa katika faragha ili aweze kwenda kuposti kwenye ukurasa wake wa application. Hey, umeipata hiyo eh? Mange Kimambi ameposti kwenye application yake na kuandika kwamba kumekuwa na connections nyingi sana ambazo zimekuwa zikipatikana, zinapostiwa kwenye app, watu wanalipia app kwa ajili ya kwenda kuangalia za kuzimu kama ambavyo mwenyewe amekuwa akiziita. Lakini kwa nini hazijawahi kupatikana connections ama video za utupu za Wema Sepetu, ili hali tayari zimeshapatikana za kina Gigy Money, Amber Lulu, Lulu Diva na wengine kibao? Sasa kwa nini hazijapatikana hizi video za utupu za Wema Sepetu? So kupitia ukurasa wake huo wa application ameweka dau nono kweli kweli, lakini amezungumza hii indirect way. Unajua kuna vitu vingine ambavyo unaweza ukavifanya alafu vikaja kukuletea matatizo. Lakini pia hilo dau ambalo ameliweka pale kwenye hiyo application yake limeleta mtafaruku kidogo, na watu wakaanza kucomment kwamba unapofanya kitu kama hiki, kuzisaka connection za Wema na ukaweka dau, huoni kama watu wanaweza taka kidnap mtu ili waweze kupata hiyo connection na mwisho siku aweze kulipwa. So Mange amekuwa akifanya michezo ya hatari, yani mpaka sasa hivi amekuwa akifanya biashara haramu kabisa, na inakuwa haina afya kwa watu wengine, ili mradi aweze kujipatia pesa. Mange ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hajawahi kupata connection ya Wema Sepetu, anatamani aipate. So amesema kwamba endapo angeweza kuipata hata milioni 10 angetoa ili aweze kununua hizo video ama picha za utupu za Wema Sepetu ili aweze kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Of course, yeah, anaweza akatoa hiyo pesa kwa sababu ukiangalia katika application yake anaingiza pesa nyingi sana, na chanzo cha mapato yake Mange Kimambi ni sisi wenyewe wa Tanzania ambao wengi wamedownload application yake, na ukienda katika Play Store utakutana na wapakuaji zaidi ya 100,000, na ukumbuke kila mmoja analipa shilingi 1,000 kila mwezi. Sasa piga mahesabu, watu 100,000 kwa mwezi mmoja wakatoa 1,000 moja. Tukikalkuleti hapa kwa haraka haraka tunapata kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini nikukwambie tu ama nikukumbushe kwamba watu wengi wamekuwa wakidownload app ya Mange Kimambi baada ya kusikia kwamba kuna connection. Maybe Mange akienda kwenye Instagram yake alafu akaandika kwamba leo nitaposti connection ya Lulu Diva, basi watu watapakua app, sio masihara. Mwenyewe aliwahi kutoa ushuhuda kwamba hakuna siku alipiga pesa kama siku ambayo aliposti connection ya Lulu Diva. Kwa hivyo Watanzania tunamsaidia sana Mange Kimambi kuweza kupata pesa nyingi. Yani tunamsaidia mno Mange Kimambi kuweza kupata pesa nyingi sana katika ukurasa wa application huo. Lakini bora tungekuwa tunamsaidia katika njia nzuri. Sisi ndio tumekuwa kwanza kuzipendelea hizo connections, video za utupu za watu, na ukiangalia kwenye macomment huko watu wanaonekana ndio wanazifagilia kweli kweli. Sasa ngoja tupige mahesabu pesa, kiasi cha pesa ambacho anakipata Mange Kimambi kwenye application yake mpaka kumpelekea yeye kukosa ubinadamu na utu na kuweza kufanya vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Kiwango cha chini kabisa Mange Kimambi kuweza kukipata kwenye application yake huenda ikawa ni milioni 10 au kuendelea. Yani hiyo ndo kiwango cha chini kweli kweli. Katika upakuaji wa application hawaoneshi moja kwa moja ni watu wangapi waliopakua, isipokuwa wanakuandikia tu kama ni watu 300,000, 400,000, watakuandikia pale 100K alafu wataweka plus. Sasa hapo huende kawa watu ni wako 100,000 mpaka laki 9, 8 hivi, zote zitaandikwa 100K plus. Kwa hivyo sisi tumechukua kile kima cha chini kabisa cha watu 100,000. Tuseme Mange watu 100,000 ndio waliopakua app yake, lakini na uhakika kabisa wamezidi watu 100,000. Kwa hivyo kama watu 100,000 wamepakua app yake, so kila mwezi Mange Kimambi anapata shilingi milioni 10 kutoka kwa Watanzania. Fedha zetu halali kabisa zinakwenda kwa Mange Kimambi. Na nikukumbushe tu ni kwamba sidhani kama kuna makato yoyote ambayo atakatwa Mange kufuatia hili, kwa sababu ameondolewa katika ile system ya kufanya biashara hapa Tanzania. Nakumbuka kwamba alikuwa na ofisi yake hapa ikafungwa kwa sababu ya kwenda kinyume na sheria na kanuni na taratibu pia zilizowekwa na serikali juu ya ufanyaji kazi wa mambo ya mitandao haya. Kwa hivyo alienda kinyume na mambo ya TCRA, wakaamua kumfungia. Lakini sasa kwa sababu ni application imefungiwa hapa Tanzania, lakini kama uko nje ya Tanzania unaweza uka access hiyo application, lakini kama uko ndani ya Tanzania, Mange mwenyewe amekuwa akielekeza namna ya kuweza ku access na watu wamekuwa wakiendelea ku access hiyo application kama ilivyo kawaida. So watu wamekuwa wakiendelea kulipia na Mange amekuwa akiendelea kujinufaisha, lakini amegundua kwamba kitu ambacho kinampatia pesa kubwa sana ni kuachia video za utupu za wasanii, na ndio maana amekuwa akizisaka kweli kweli, na hata pale ambapo amekuwa akizikosa video za wasanii, basi amekuwa akiposti video za watu wengine tu wa kawaida, na hii nafikiri itapelekea mpaka watu kuanza kujirekodi wenyewe ili waweze kupata hizo laki mbili mbili ambazo Mange amekuwa akilipa watu. Maana inasadikika kwamba analipa kuanzia shilingi 5,000 mpaka milioni 1 kwa content utakayompatia. So wengi wamekuwa wakilipwa kati ya range ya 200,000 na hivyo, yani kwa sababu anaangalia na yeye ukubwa na uzito wa hiyo content yako. So siku za hivi karibuni pia amekuwa akiposti sana connections za watu na wanaonekana wakiwa wanajirekodi wenyewe, wanaenjoy. So hii inaonyesha kwamba watu wameanza sasa kuingia tamaa na kufanya vitu vya ajabu ili tu waweze kujipatia pesa. Sometimes mwenyewe Mange amekuwa hajui ama hana hakika kama zile ni kweli connections zimevujishwa ama watu wanajirekodi ili waweze kupata pesa, kwa sababu watu wamekuwa hawajirekodi sura zao, wamekuwa wanajirekodi wakiwa katika faragha, alafu wanakata sura zao then wanamtumia Mange Kimambi, anawapa hela, maisha yanaendelea. So huo ndo umekuwa mchezo wa Mange Kimambi kwa sasa hivi, kuweka picha za faragha za watu huko kwenye application yake, na anapata watazamaji wengi kweli kweli. Sasa naamini kama atapata na connection ya Wema Sepetu, basi huenda ika boost na ikaja kufanya explode, yani hiyo channel, I mean hiyo application yake ikawa sasa ndio imevunja nini wanaita, imevunja record kwa kipindi hiko. Lakini kwa sasa hivi tunaona mambo ambayo yanaendelea kiukweli, mengine yamekuwa akiumiza watu, mengine yamekuwa akifanya watu washindwe kuishi kwa amani. Kina Lulu Diva mpaka leo kuna watu wana comment kwenye page yao kwamba wameona vile alivyokuwa anafanya na nini. So hii inamkosesha mtu amani, inamkosesha mtu raha, lakini pia imeweza kumuingizia Mange kiasi kikubwa sana cha pesa. Lakini kuna watu ambao wanamchana Mange, wanamwambia kwamba malipo ni hapa hapa duniani. So kabla hajafa basi ajue atalipa kila kitu ambacho anakifanya, machozi ambayo amesababisha kwa watu. Unajua unapomdhalilisha mtu mmoja, nyuma yake ana familia, ana watoto, ana wazazi, wote hawa wanakuwa wanadhalilika, wote wanakuwa wanamtazama kwa taswira ya tofauti kidogo. Na naona kama labda angetafuta namna nyingine ya kuweza kufanya biashara yake na kuwastiri watu. Katika ukurasa wake wa Instagram kuna raia mmoja aliweza kumchana na kumwambia kwamba we bwana, hizi mambo ambazo unatupostia kwenye application yako tutaacha kununua hiyo application yako na tutaifutilia mbali, kwa sababu unafanya vitu vya ajabu kuumiza watu. Ni heri ukarudi katika zile zama zako za kutetea wananchi, kufanya mambo ya sheria. So Mange Kimambi alichomjibu ni kwamba wakati anafanya hizo mambo hakuwahi kuingiza hata senti na Watanzania walikuwa hawampi ushirikiano. Lakini sasa hivi anafanya mambo ya kijinga, amekuwa akiingiza pesa ambayo hakuwahi kufikiria katika maisha yake kama anaweza akatengeneza pesa nyingi kiasi hiko kwa mwezi mmoja tu. So sasa hivi anaamini kwamba hiyo kazi yake inamlipa na ndio maana ameamua kuikomalia, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akamwambia ama akamstopisha ama akamfanyia labda namna aweze kuachana na hiyo kazi. Japokuwa kuna watu ambao wanatoa ushauri kwamba kwa watu wanaodhalilishwa basi waangalie namna gani wanaweza kufanya na kumshtaki Mange huko aliko. Yeye mwenyewe anaogopa sheria, of course. Juzi ameposti na kusema kwamba hataki kupostiwa pono za watoto kwa sababu kule Marekani ni kitu ambacho kinachukuliwa sensitive sana, na ukikamatwa unafanya hivyo basi uwe ni jela moja kwa moja. So anasema zikiingia tu kwenye DM yake basi amekuwa akizifuta chapu, yani kwa sababu anaogopa mkono wa sheria. Sasa huu mkono wa sheria kwani hauwezi kutumika kuweza kumwadhibu kwa kufanya hivi vitu ambavyo anavifanya? Mimi sijui, lakini hayo ni maswali ambayo watu wamekuwa wakijiuliza katika comment, section ya comment, na wengine wamekuwa wakijaribu kutoa ufafanuzi na majibu kwamba kuna njia ambazo unaweza ukazitumia na kumshitaki Mange ili aweze kuachana na hizi habari za kuweza kudhalilisha watu. Lakini nani wa kuchukua hatua? Mpaka sasa hivi watu wote waliodhalilishwa wako kimya, wengine wana comment kwamba Mange atakuja kurogwa na nini. So kila mtu amekuwa akitoa ya kwake ya moyoni, kila mtu amekuwa akitoa fikra zake juu ya kinachoendelea katika application ya Mange Kimambi. Mimi sina la ziada, nikukumbushe tu kuendelea kubaki na sisi kwa kuhakikisha umesubscribe channel yetu, umelike, umeshare, umecomment, umebonyeza alama ya kengele. Bongo Movie Nyarugusu ni channel ambayo iko YouTube, pia inajishughulisha na masuala ya kufanya filamu, short films na kazi zote zile za sanaa ya maigizo. So nenda pia ka subscribe katika hiyo channel Bongo Movie Nyarugusu, utakuja kunishukuru hapa baadaye kama we ni mpenzi wa filamu. Lakini na tukutane tena next time. Bye bye.